Sababu ili kanisa liwe sifa ya kuitwa kanisa, lazima hao watu wanaokusanyika hapo wawe na sifa tano. Zikiferi, hilo sio kanisa, ni kikundi cha jamii fulani kinakusanyika hapo, waimbe, wasalimiane, waagane. Kwa sababu kanisa ni mwili wa nani? Wa Kristo. Sasa mwili wa Kristo una vitu. Ili mkono uwe mkono, lazima uwe na sifa ya kuwa mkono. Ili mguu uwe mguu, lazima uwe na sifa ya kuwa mguu. Ili mdomo uwe mdomo, lazima uwe na sifa ya kuwa mdomo. Kila kiungo ambacho kiko kwenye mwili yetu kiwe na sifa zake. Kama ni macho yaone, kama mdomo ule, kama tumbo litunze chakula, kama miguu itembee, kama mikono ishike. Kwa sisi kanisa ni mwili wa nani? Wa Kristo. So ziko sifa ambazo tukiziona ndani yako utatufanya tuwe na sababu ya kucelebrate miaka 11. Kwa sababu kama miaka 11 haya mambo hatutayaona, hii kanisa itakuwa liko na kwashako. Mnajua kwashako? Wangapi wanajua kwashako? Yaani ile afya ambayo mtu anakuwa dhofu. Yaani sana sana watoto. Katoto kenye kwashako unakajua. Kana tunywele kama kalienda saruni wakati akakwenda, kana tumashavu kama mamri, kama nani, kana katumbo kako mbele akana utaratibu, pa kuweka kwenye kiti hamuna. Yaani kapo tu hapo nani tusumbufu tutoto twenye kwashako. Kanaweza kuzuia wengine wote msile. Ukishika nyama hii yangu mnakapa, kanashika. Kama muona mwingine na hii kanashika. Huko kameshika nyama, huko kameshika nyama, lakini kasione mwingine tena ameshika. Kanaweza kumuinua mpaka baba yake kwenye kiti. Ondoka kiti changu. Unajiuliza kiti chako, kumbe alikaa asubuhi, anakuja kumuondoa jioni kwamba bado ni chake. Katoto kenye kwashako. Na hamwezi kukapiga kwa sababu afya yake nakatetea. Yaani mnatamani mkape makofi, lakini unajiuliza hivi nikikapiga haka paka. Na wakati mwingine kanawapa gharama. Mnanunua unga wa lishe, mnanunua vitu gani? Angalau afya ibadilike, kwa sababu kanawatia aibu. Wageni wakifika mnatamani hata msikatambulishe. Wageni wakifika mnatamani muambie wale kaka zake au dada zake, ficha huko watu wasikaone. Maana watu watajiuliza huyu naye ni wako. Unatamani kukakataa, lakini sura yako. Amen. Afya. So kama na wewe haya mambo matano hayatakuwepo ndani yako, tayari utakuwa unakwasha koo. Ndio wale watu ambao wanatusumbuaga sana kanisani, wenye kwasha koo. Akiuma kidogo mchungaji, akipata kashida mchungaji, msipoenda kumuona mimi nahama kanisa. Unajiuliza unahama kanisa? Kisa mimi nimeumwa, mjaja kuniona, hamuna upendo. Unajiuliza ndio unataka kuhama kanisa? Sasa unafikiri ukihama wewe mwenye kwashako, hivi kweli kanisa lina hasara kweli? Au umewapunguzia matatizo? Mimi nawaulizaga watu, wakati unampokea Yesu, jana kuna watu tumewaombea hapa. Mlisikia ninawaambia baada ya kuwaombea, ukiumwa tutakuja, ukifiwa tutakuja, ukifanya tuliwaambia. Tuliwaambia mmempokea Yesu, nenda. Sasa sisi tunatukuta wapi kama umeumwa? Umefiwa, unasema utahama, hatujaja. Kuna mahali tuliandikishana na wewe kwamba ukifiwa tutaleta hiki na hiki, ukiumwa tutaleta. Kuna mahali tuliandikishana? Kuna condition tuliwekeana. Tulisema mpokee Yesu, unatoka msaada wako. Hata sisi tusipoonekana, yeye yuko na wewe. Kwa Sababu unahama kanisa kisa hatuja kukuona, hujui na sisi matatizo tunayopitia. Amen. Tunaelewana? Alafu nilikuwa nawaambia wenzenu kule Kisaju, nikasema usitutishie habari ya kuhama kanisa. Kwa sababu kihama kanisa wewe sio wa kwanza. Alihama shetani mbinguni. Kama shetani alihama mbinguni, utakuwa wewe ambaye unahama hapa Airview. Na shetani alipohama, unafikiri nafasi yake hakuchukua mtu? Wamechukua watu. Ni vile tu hakuna mtu ambaye amefunuliwa aliyechukua nani atuandikie. Lakini tukifika mbinguni tutamuona aliyechukua nafasi, ambaye anaongoza sifa mbinguni baada ya huyu kiongozi wa sifa kutoroka na praise wenzake. Wakatoroka. Hawa mnaita mapepo toka, mapepo toka, walikuwa praise kwenye kanisa la askofu mkuu. Wakahama. Alafu leo unatutisha hapa, unasema nitahama. Unatutisha sisi? Hakutishwa Mungu ndo tutishwe sisi. Na aliyehama shetani hakuwa mwimbaji wa kawaida. Alikuwa kiongozi wa sifa, mwenye upako, mwenye moto, mpaka malaika wakimuona wanahisi kama wameona Mungu. Mpaka katamani mpaka kuchukua nafasi ya Mungu. Unafikiri alikuwa mtu wa kawaida? Akahama. Na praise wenzake ambao hatuna misimamo tukaenda naye. Ndio utu leo tunatuteketeza na maombi. Ah, naungua. Ulikimbia nini mbinguni? Amen. Hebu mwangalie jirani yako, alafu ongea Kiingereza cha Mgogo. Usiongee Kiingereza cha Kenya. Ongea Kiingereza cha Mgogo. Mwangalie jirani yako. Mwambie mimi untouchable. Yaani huwezi kunitisha. Amen. Si mnaelewa kutisha? Hey, mwambie mimi untouchable ndugu. Kama utaenda, shetani alienda. Kaa mtu ambaye anajua anachokifanya. Kaa mtu anayejua na muabudu nani. Kaa mtu anayejua na kuja kanisani kufanya nini. Kaa mtu anajua Yesu ni nani kwake. Kaa mtu ambaye hatikiswi na kitu kingine. Paulo anasema yawe magonjwa, viwe nini, iwe kuishiwa, vinitenge na upendo wa Mungu. Anasema haviwezi kunitenga, kwa sababu mimi ni untouchable. Sitishi na magonjwa mimi. Hata nikifiwa kanisa zima wasije. Mimi sikuja hapo ili kuwaalika waje kwenye misiba yangu. Naenda kanisa kuabudu. Nitawapa ushuhuda nikifika kanisani. Hamkuniona Jumapili, nilikuwa nimefiwa, tumeshizika, msiba umeisha, nimerudi, oh jina la Bwana libarikiwe. Mnabaki, hey, alifiwa. Hey. Sasa mlifikiri mimi nakimbia kanisa kisa hamjaja? Mnafikiri mimi naacha kanisa eti nililazwa hospital, nilikuwa admitted, alafu nyie hamkuja kuniona? Kana machungwa yenu. Kana vichai vyenu vya rangi. Mnafikiri ndio vingenifanya mimi ndio niache kanisa? Eti watu hawajaniletea chai ya maziwa, chai ya rangi, matunda, si avocado. Kana avocado zenu. Mimi siwezi kumwacha Yesu eti watu hawajaniletea yale matunda seedless. Nani alikwambia mimi nipo hapo kwa ajili ya hayo? Mwangalie tena jirani yako. Mwambie mimi nikiumwa hata usipokuja nitapona. Sifi. Hata nikifa naenda kwa baba yangu. Unahusika nini? Haleluya. Maana kuna watu wanafikiri unaishi kwa ajili yao, kwamba wao wasipofanya kitu wewe huwezi kusonga. Nitasonga. Mnitie moyo, msinitie moyo, najitia mwenyewe. Kwani Bartimayo wakati Yesu anamuita alimwambiaje? Maana wakati anaita wale waliokuwa wanamzunguka Yesu, wale waliojifanya maprotocol, wakamwambia shut up. Akasema hashut up mtu hapa, sijawaita nyie, nimemuita nani? Sasa nyie mnaingilia nini? Nyie ndio Yesu. Akaongeza volume, Akasema sasa naweka mpaka ubini wake ajue namjua. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Yesu akageuka. Alipogeuka akasema nani? Sasa si huyu hapa ananipiga makelele. Akamwambia mwiteni aje. Watu wakamwambia ujitie moyo, inuka. Biblia haisemi wakamtia moyo wakamuinua. Wakasema ni kazi yako. Mwenye matatizo ya macho ni wewe, sio sisi. Jitie moyo, jiinue. Na akasema nitainuka. Mimi nijue tu Yesu yuko usawa gani. Aliye mbele yangu, halali yangu kumkanyaga. Mimi nimesikia sauti ya Yesu iko usawa huu. Sasa ole wako usimame usawa huu. Na mimi sioni. So nikikuparamia, pisha nikutane na Yesu. Ndio. Kuna wakati unapaswa ujitie moyo mwenyewe. Yaani mwenyewe usimame, ujifariji mwenyewe, ujitie moyo mwenyewe. Ukiwategemea hawa watu wa hawa wengine, watu wengine ni stress tosha. Baada ya kufikiri watakutia moyo, watakuongezea stress. Hujawahi kuona watu wanapata matatizo ndio wanashangilia? Hey, mbinguni mbali. Fulani amefanya hivi, amefanya hivi. Jitie moyo mwenyewe, tafute Yesu. Haleluya. Amina. So yako mambo ambayo yakiwa ndani yako yatatufanya sisi tukiyaona tu celebrate. Kwa sababu ukuaji wa kanisa, niliwahi kusema siku moja kabla sijataja hayo, ukuaji wa kanisa niliwaambia unapimwa kwenye vikundi viwili. Vikundi vingapi? Hivyo ndio vitakuonyesha kanisa linakuwa au linakuwa shako. Kikundi cha kwanza ambacho kipo kanisani, ambacho kinatoa picha ya kanisa kama ni la kiroho au ni kikundi cha wahuni. Kikundi cha kwanza ni vijana, youth. Youth ndio wanatoa picha ya kanisa linaendeleaje, kwa sababu youth hawawezi kuficha matendo yao. Yaani ukiwaangalia vijana wa kanisa wanakupa picha ya chakula wanachokula madhabahuni, kama kimewatengeneza au wanakwasha koo. Vijana wote kuanzia miaka 14 mpaka 45, punga mikono. Maana ukishaingia 16 wewe tayari ushakuwa mzee tena. Mpaka 45, punga mikono. Mbona wengine nawaona mnakaa 45? Au Mungu amewabariki mna miaka 40 na 6 huko na 7. Kwa sababu niliwaambia mwanadamu ana hatua 4 za kukua. Ndio, ana miaka 0 mpaka 13. Ana 14 mpaka 45. Ana 16 mpaka 59. Ana 60 na kuendelea. Hawa miaka 0 mpaka 14, 13 wanaitwa sijui kitu nahitaji kujua. Ndio kipindi ambacho wanahitaji kuwa filled, kuwekwa vitu. Ndio maana wanauliza maswali mengi. Ndio maana mtoto akiuliza maswali mengi usimkemee. Ni miaka yake ya kujua. Lakini miaka 14 kizazi kimechangamka mpaka 45, najua kila kitu, sihitaji msaada. Ndio kipindi ambacho vijana ni wajuaji. Ukisimulia mpira asema tulia, anaongea utafikiria ndio kocha wa Arsenal. Utafikiri yeye ndio meneja wa Madrid. Yaani anaongea mpira. Ukigusa siasa, we utafikiri yeye ndio alianzisha KANU, yeye ndio alifanya hiki, yeye ndio mwanasiasa kabisa. Yeye yaani anajua kila kitu. Ukigusa makanisa, na wajua Wakristo na makanisa matapeli na watu watapeli. Hata kusimulia kivijana, wanajua kila kitu. Ndio maana vijana wakikaa mahali hakuna anayemsikiliza mwenzake. Huyu akiongea, tulia, iko hivi. Hapana, iko hivi. Hapana, hakuna anayemsikiliza mwenzake. Kila mmoja mjuaji. Waangalie hata wakifundishana nyimbo, kila mmoja ni mwalimu. Mmoja hapa anasema tuseme hii, mwingine hapa anasema alafu tukisema hii tuseme oh, what? Wote ni wajuaji. Tukipiga step hii anasema yeye, tukimaliza hiyo tumalizie hii. What? Ni wajuaji.
Ndio maana kuongoza vijana ni kazi ngumu. Unaongoza wajuaji. Kuna wakati vijana, wazee tunakaa na vijana, mwanangu, mwanangu, anakuangalia mpaka anasema huyu mzee mbona ananipotezea muda hivi hivi, ni wako niambia mimi huyu. Vijana. Lakini kuanzia 46 mpaka 59 inaitwa miaka ya majuto, ya kuregret. Ndio miaka ambayo mtu anasema, yani wangenirudisha, nirudi kuwa kijana, ningesoma, ningefanya biashara vizuri, ningetunza pesa, nilipokuwa kijana nilitumia vibaya. Maana kipindi hicho miaka 46 na kuendelea, ameoa, ana mtoto anatakiwa kwenda shule, anatakiwa kulipa renti, anatakiwa kupeleka mke saruni, anatakiwa kufanya hiki, alafu hela hana, umri unaenda, anaona anasonga, hana nyumba, hana kiwanja. Ndio kipindi vijana wa miaka 47 mpaka 59 wako na stress. Ndio kipindi ambacho nawaambiaga kanisa, usisogeze watu karibu na pesa za kanisa. Watu wako na miaka 47 mpaka 59. Be careful. Watazipiga mpaka zitikabe. Kwa sababu ni kipindi majukumu, yuko responsible kufanya vitu fulani na hela hana. Watoto wanasema daddy school fees, daddy books, daddy fare, daddy. Hajamaliza huko watoto wa daddy, daddy yuko hapo tena mtu mke. Mema, baby, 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 my love, my, my. Ndio maana ukiona mke wako amekuita my, jiandae. Yaani ukiona mke wako anasema babe, hey. Kama alikuwa anapiga ni simu akakuita babe, kata toa na betri kabisa kama huna hela, kwa sababu tayari unataka kupigwa bomu la atomic. Ukiona mke wako amekuita jina lako au jina la nini, ujue hakuna shida. Lakini anasema babe, honey, my sweetheart, ogopa. Kwa sababu mwanamke ndio kiumbe kinajua kutumia opportunity. Anajua kutumia opportunity. Mwanamke kila kitu ni fursa, ni nafasi. Hata hii tunayo celebrate hapa, kuna wanawake wamenufaika nayo. Amenufaika nayo, amemwambia babe, tuna sherehe ya kukumbuka miaka 10 na nani, na sina manguo, na sina viatu, natakia saruni, natakia wigi jipya, natakiwa nini. Ametumia opportunity. Wanawake wanajua kutumia opportunity. Hata birthday ya mwenzake yeye inamnufaisha. Utasikia kuna birthday ya rafiki yangu, sina nguo ya kwenda, apate kupitia hiyo. Mwanamke hata mvua ikinyesha anaitumia. Babe, kamvua kamenyesha kanahitaji supu, anatumia hiyo mvua. Anataka supu, mrushie kahera. Jua likiwaka sana babe, jua linawaka kali, hata siwezi kusafiri na nini, nirushie kahera nikodishe Uber. Na anajua utarusha zaidi ya Uber. Wanajua kutumia nafasi ya viumbe. Wanawake hai. Haleluya. Unanisikia? So, ngoja tuache na hizo. So, nilikuwa nasema ili tujue kwamba wewe tuna sababu ya kucelebrate na wewe, lazima tupime na makundi ambayo tunapaswa kuiangalia. Ni makundi mangapi? Vijana. Amen. Sijamalizia lile la tatu. Nimesema wa miaka 47 mpaka 59 au 46 mpaka 59. Ni miaka ya majuto. Mtu anasema ninge, ninge. Ndio kipindi ameoa mke anamtesa, anasema ningekuwa sijaoa, ningetulia, ningeomba Mungu anipe mama mliotulia.
Kuliko haka kajini material kananisumbua, lakini una kwa kwenda, ulishaingia miaka ya majuto. Ndio mama anasema ningerudi niwe msichana, nisingeoa na huyu, niolewa na huyu Boko Haram, ningetulia, ningechagua ambaye lakini uko hapo miaka ya majuto, matumizi ni mengi. Ndio tusadaka ukitushika hapo ukakuta chombo kile 1000 moja, unakuta wimbo wa Rose Muhando unatokea, nibebe nibebe, yani sadaka zinakuimbia wimbo, nibebe nibebe, mikononi mwako niwe salama. Amechukua tu sadaka ameweka hapo, akatatue matatizo nyumbani. Lakini miaka 60 na kuendelea ni miaka waliokata tamaa, wanawaza kifo. Ndio utasikia nikifa mnizike, nikifa msinipeleke Kisii, nikifa msinipeleke sijui Kajiado si wapi, nikifa sio lazima niende Kericho, nikifa maana kule Kericho sina ndugu sasa hivi mnaonifahamu ni nyie, so nikifa. Ndio miaka ambayo tunawaambia usipeleke watoto wakalelewe na nikifa. Watoto wanaenda kujazwa vifo vifo. Mtoto anatoka kwa grandpa, unamuuliza grandpa anaendeleaje? Amesema akifa. Ndio kipindi kama mzee alikuwa na mashamba nauza. Ukimwambia mzee mbona unauza? Sasa nikifa nitamwachia nani nikifa? Watu waliokata tamaa. Amen. So vijana ni kipimo cha kanisa kwamba liko sawa. Amen. Unajua ili kanisa liko sawa kutokana na tabia, kwa sababu vijana hawajifichi. Unasema pasa, kwa nini vijana? Kwa sababu wazee wengi ni watenda dhambi walioritaya, ni sina retirement. Yaani ni watu ambao walifanya dhambi lakini muda umeenda. Kwa kuna dhambi wanatamani kuzifanya lakini umri, age inakataa. Hujawahi kuona kazee kamezeka kakiona mudada anapita kanamsindikiza, halafu kanajisemea moyoni, ingekuwa enzi zangu during that time when I was young. Maana yake sasa hivi wifi imekata, hawezi kusearch mafaili, kwa anabaki tu hey, tudada tu siku hizi tuko vizuri, tumenona, tuko tusupa, lakini hawezi kufanya umri. Hasa huwezi kusema haka kameokoka ndio maana hakafanyi dhambi ya uzinzi. Hapana, kameritaya, hakawezi. Amen. Lakini vijana wako na wifi, wako vizuri. Sasa kama kijana hafanyi uzinzi, huyu ndio tunajua kanisa limemsaidia. Kama huyu kijana hafanyi ujinga, hanywi pombe, sio malaya, hazini zini hovyo, amejitunza, anasubiri siku akioa, kametulia wakati kana nguvu zote, lakini akafanyi hovyo hovyo, haka ndo tunasema tuna sababu ya kucelebrate miaka 11 ya kanisa limekasaidia. Vinginevyo kangekuwa malaya. Sasa niambie, tumekaa na wewe miaka 11 alafu bado ni malaya. Hivi tuna celebrate kitu gani? Hivi kuna sababu kweli? Mbona hatujakusaidia miaka yote 11? Sio mke mmoja. Ana kamdada kako Isinya, ana kamdada kako Mororongo, ana kamdada kako sijui wapi huko Utawala, sijui wapi. Anazanako, amekataa watoto. Binti wa watu analea watoto peke yake. Alafu watu wanawashambulia single mother. Masingle mother, unajua single mother wana kiburi, wana nini?
Kuna single mother yote ambaye kwenye akili yake aliwaza atazaa watoto alee peke yake? Wanaume tukitaka kumtafuta mwanamke tuna maneno matamu. Anakutahadharisha, hiki tunachofanya naweza pata mimba. Asema hii itakuwa bahati, hiyo itakuwa bahati. Mimi nikizaa na wewe ndio furaha yangu. Mimi natafuta watoto, tutalea. Mama anasema serious? Ya, unanionaje? Nimekaa kukataa watoto mimi? Mama nafikiri aka ni kamaraika kalisahauliwa wakati Mungu anaumba. Kumbe ni kapepo kametoroka kuzimu. Alafu kana kupea mimba, unajaribu kumwambia babe nini? Surprise ipi? Tayari nini? Nina bar. Ah? Unafikiri hiyo ya nani? Si ya kwako. Nani? Mimi. Wewe. Anza acha kuniwekelea maneno. Hey. Amekataa. Na huyu mama anasema nilifanya dhambi ya kwanza ya kuzini, siwezi kufanya dhambi ya pili ya kuua mtoto. Baba yake amekataa, mimi nitalea mimba. Analea mimba peke yake. Wewe tuko na wewe hapa kanisani, na wewe unasema sifu Bwana, sifu Bwana daima. Jambazi. Umetelekeza kabisa kabinti ka watu kanatia huruma. Wazazi wake wamekatukana matusi yote, malaya wa mjini, makiwanja cha mazoezi, wamekatukana. Wewe tuko na wewe hapo unaonekana Mtakatifu Paulo. Mtoto anazaliwa, umemkataa na una amani na huoni dhambi uliyoifanya. Unasema pastor, unajua nilifanya hiyo, nilikuwa sijaokoka. Sasa si umeokoka, sasa umekuwa nuru ukamulike watoto wako. Dhambi ya kuzini ndio hutakiwi kurudia. Lakini matokeo ya dhambi yako usiseme yalikuwa ya shetani. Yesu amenisamehe. Amekusamehe ulivyozini, hajakusamehe kulea mtoto. Mtoto ni wako na hana baba mwingine zaidi yako. Na ninakazia maneno haya kwa sababu kuna wanaume wengi wamekataa watoto wao na wapo kanisani na wanakanyaga nguvu za giza, nakanyaga nguvu za giza, nakanyaga nguvu za giza. Nasema unamkanyaga nani? Wewe ni mwenzetu, unakanyaga familia. Amen. Ndio vijana. So sifa ya kwanza ambayo inatupa sisi to celebrate ni kama tumefaulu kukufanya wewe uishi maisha matakatifu. Hapo kanisa lina sababu ya kucelebrate. Hiyo sifa ya ngapi? Ya kwanza. Nilisema vikundi viwili, kikundi kimojawapo pia ambacho kinalipima kanisa kama liko sawa ni familia, ndoa. Ndoa za hizo familia wanaishije? Familia zao ziko na ushuhuda. Lakini kama tuko na familia kanisani ambazo hazionyeshi picha ya kwamba ni familia za Kikristo, ni vita kila wakati, kulimana nini, kufanya nini. Hatukasai kukosana kidogo kidogo, hiyo ni kawaida. Lakini kuna watu ni too much. Kwa sababu niliwaambia kukosana kidogo pia ni kipimo cha kwamba mko na akili. Ndio. Ukiona watu mnakosana kidogo hivi, ujue mko nani? Mko na akili. Kwa sababu watu wenye akili lazima akili zipimane. Kuna kitu mwenzako atafanya, utamwambia acha ujinga. Na wanadamu hawapendi kukosolewa, atashituka. Mjinga mimi? Ndio. Umefanya ujinga moja mitatu? Hapana. Mnakorokoro hapo. Kwanza hapo hata msiseme shetani. Hapo shetani hayupo. Ni akili zinawekana sawa. Amen. Ujinga unakuja, mmewekana sawa, mtu bado ameweka moyoni. Mimi ameniambia hivi, mimi kutoka asubuhi mpaka jioni. Wewe ndio bibi nakuita mpumbavu. Hasira ukaa kifuani mwana mwa mpumbavu.
Lakini kukosana kidogo hivi mmepishana hapo. Umezidisha chumvi. Hiyo kawaida. Hapana. Umeweka kama chakula cha ng'ombe. Hapana, tutakala. Ni kawaida, mnajadili chakula. Hapo sio shetani. Sasa kama kanapofika mahali kanazira, umesema mimi na mkono wa chumvi. Mimi na mkono wa chumvi. Basi usiku sipiki. Hiyo sasa umeshageuka kutoka mtu kwenda pepo. Kwa sababu hutaki tukukosoe, hutaki. Akili zilikuwa zinapimana kuhusu chumvi, uwekaji wa chumvi. Mmejadili chumvi maisha. Sasa unakasirika mpaka kesho. Tafuta wengine wanaojua kukadiria chumvi. Mimi sijui kukadiria. Kwa hiyo tafuta wa kupika. Nani? Kwanza ulinioa mimi, hukunioa chef. Umekasirika. So lazima tuone neno limesaidia namna gani hizo familia. Paka tukicelebrate tuwe na sababu. Tuseme hili kanisa kwa miaka 11 tumesaidia hii ndoa imesimama mpaka leo. Ndio maana nawaambiaga watu wa Mungu, hakuna kitu kinaumiza kama divorce zinakuwa nyingi kwa kanisa. Hiyo inatupa sisi wachungaji maswali. Hivi neno linawasaidia watu naohubiri au nawapigia stori za ajabu? Kwa sababu kazi ya neno ni kuingia kwenye fikra, kurekebisha fikra, kuziweka sawa. Mahali ulikuwa na makasiriko ya ovyo ovyo yanaondoka, unabaki sawa, una uwezo wa kuishi na mwenzako. Neno linakusaidia kujua unaishi na viumbe. Ndio maana mnaona masomo yangu mengi nafundisha saikolojia ya kuishi na watu, nafundisha falsafa ya mtu, nafundisha vitu mbalimbali, nacheza na akili yako ifunguke, ijue kiumbe unayeishi na madhaifu ya aina gani. Siku mbili hizi mpaka jana nimehubiri hatari ya kuishi na mtu aliyepoteza memory. Sasa unaishi na kamtu akakumbuki mazuri yako yote. Sasa unasema mimi nataka kukaacha. Huoni kama hako ni kagonjwa? Mungu amekaleta kwenye hospital yako. Wewe ndio dokta wa kutibu, kamelazwa kwenye wodi yako. Dokta na wewe unakimbia. Unakimbia mgonjwa unamwacha amekuwa admitted hapa. Tafuta sindano namna kukasaidia. Unajua tu aka nikagonjwa kakusahau. Paka mtu anafika mahali anasema mke wangu umekaa hapa kwa hasara, mimi sioni faida. Huyo ni wa kumsaidia, ni mgonjwa zaidi ya wagonjwa. Huoni faida? Ya mimi kuwa hapa. Virus wamekula mafaili. Yaani hata watoto hawa wote huoni kama faida. Hawa watoto walitoka wapi? Ulitoa kwenye ATM machine. Mimi nimekubebea mimba ya watoto wako miezi 9. Unasema hujaona faida ya mimi kuwa hapa. Nimeenda leba, nimeongea mpaka Kifaransa. Watoto wako watoke salama. Nimenyonyesha mitoto yako bila kulipa bili. Unaniambia nimekaa hapa huoni faida? Kipofu wa kwanza kabisa duniani. Kwa sababu hata vipofu wakipapasa wanagundua kwamba nimeshika kitu. Amen. Nakufanyia starehe zote unasema huoni faida. Huoni faida namna gani wakati nakupeleka mpaka Kasarani, mpaka Nyayo, Gor Mahia na Sofapaka? Unasema huoni faida. Wanaume, hivi umefilisika, akili zimeisha mwisho kabisa. Huwezi kufikiri na kuona kidogo mazuri ya mwenzako, unasema huoni faida. Sasa kama hizo familia ziko kwenye mateso hayo, tuna celebrate kitu gani? Sababu tunayo kweli. Lakini kama neno linarudisha akili, wana familia wana kila mmoja anaona faida ya mwenzake, tuna sababu. Hebu mwangalie tena jirani, mwambie tupe sababu ya sisi kucelebrate. Hey, yani maisha yako yatufanye tu celebrate, yatufanye na mwaka kesho tena tuandae. Maisha ya kiroho yanapo change, Mtu anaanza kuishi maisha matakatifu. Habari ya dhambi kwake zinaisha. Amesema kijana wangu hapa, kweli kuna watu wengine mlikuja kanisani mmekongoroka kweli, dhambi imekutafuna kweli, lakini neno linakusaidia. Ndio kuna tu vitu hujamaliza, lakini angalau kuna improvement. Hata Yesu aliwahi kuambia watu, huyu hayuko mbali na ufalme. Kwa sababu fikiria, mtu ulikuja kanisani una mipango ya kando 20. Tumehubiri, umediriti. Sasa hivi wamebaki wawili. Na wenyewe unawalia timing. Huoni kama kuna improvement? 18 wote umefuta. Umebaki na wangapi? Na wenyewe nilisema juzi wanakutesa kwa sababu mmoja umemjengea nyumba, mwingine umemfungulia duka. Hasa unasema nikifuta nimefuta na nyumba, nikifuta nimefuta na capital yote. Nilikwambia jana juzi kwamba usiseme hasara. Huyo mtu alikuwa kwenye kampuni yako ya umalaya, ameritaya, mpe pension. Pension ndio hiyo nyumba uliyomjengea, pension ndio hiyo duka. Wewe rudi kwa mke wako, futa, utupe sababu ya kucelebrate. Jambo la pili, niende haraka haraka. Jambo la pili ambalo linatupa kucelebrate, ikiwa tutaliona ndani yako. Sisi tunaamini mtu yeyote ambaye ameokolewa na Kristo, Kristo anampa nafasi na yeye ya kuleta watu kanisani. Unajua kama huleti watu kanisani, tulipeana assignment, si ndio? Tulisema huu ni mwezi wa ngapi? Tulisema mpaka mwezi wa ngapi? 12. 12. Uwe umetuletea angalau mtu huyu mmoja kanisani. Kutoka huu mwezi wa ngapi? Mpaka mwezi wa 12. Kama utampata wiki ijayo sawa, kama wiki na mwezi huu sawa, lakini utuletee mtu. Kwa sababu kama Yesu amekuokoa, amekubadilisha, umeshindwaje kuleta watu? Tumesoma kitabu cha Matendo ya Mitume, anasema kanisa liliongezeka kila siku kwa watu waliokuwa wanafanya nini? Wanaokolewa. Waliletwa na nani? Na hawa. Sasa wewe una miaka 11 hujawahi kuleta hata mtu mmoja. Hivi wewe kama wafugaji, kuna mtu ni mfugaji hapa, ana mifugo, ng'ombe, kuku, nguruwe, nini? Hakuna wafugaji kanisa hili? Mupo. Unajisikiaje ukiwa na ng'ombe haizai? Inanenepa tu. Na kuunguruma hapo nyumbani, mbaa! Inakula pumba tu, mashudu manini, magadi, inanenepa. Unafanyaje? Unaiuza. Inapelekwa bucha. Kwa sababu inamaliza tu hapo na kuchafua mazingira. Hebu muulize jirani yako, umeleta wangapi hapa? Au tukupeleke buchari? Anasema ameleta wangapi? Unakuja tu kanisani umenyooka kama sigara. Yaani huna hata, hujawahi kuleta mtu kanisani. Alafu wengine hata waimbaji wanaimba wako hapa. Njoo, njoo, njoo kwa Yesu. Si tulishakuja. Ndio maana tunatamani praise wakati mwingine mwende street. Mkaweke vyombo, muimbe, mchape injili, watu waje kwa Yesu. Praise ya kanisa ni mkono wa kanisa kuongeza watu kanisani. Amen. Umoja wa kina baba, mnajiorganize, mnaenda umo kwenye makusanyiko ya watu. Mmoja wa kina mama, mwishoni mwa mwaka mnaleta ripoti, wanaume tumeleta watu wangapi, wamama tumeleta watu hivi. Youth kwenye umoja wetu wa vijana tulienda kushuhudia nyumba kwa nyumba, tumeleta watu kadhaa kanisani. Yaani mnakaa kanisani kwa mpango. Leo hii ukiuliza youth, mmeleta watu wangapi kwa Kristo? Hamna. Kuna kiongozi wa youth hapa? Yuko wapi? Tukikwambia sasa mwaka unaisha, mmetoka mara ngapi kushuhudia?
Kupita nyumba to door to door kuwaleta vijana. Kaa, kaa, kaa. Kuna kiongozi wa kina mama wangapi? Mmeshuhudia mara mbili kwa mwaka huu. Piga makofi kwa mama. Amen. Kiongozi wa wanaume ndio huyo. Mmetoka mara ngapi wanaume kushuhudia nyumba kwa nyumba? Mara ngapi? Jibu swali. Anapanga. Umechaguliwa jana. Ni shida. Hivi kwa nini wanawake wanatushinda kila kitu? Mnapanga. Sasa inabidi mtoke mara mbili kabla mwezi wa 12. Mulipe. Hawa wamama watazidi kututambia kila siku. Kwa sababu wao wakianzisha women nani inaenda. Sisi ya kwetu ni shida. Wakianzisha kwaya inaenda. Sisi ya kwetu ni shida. Sisi wanaume tuna shida gani? Unajua wanaume hata kanisani tumeanza kupungua. Miaka inayokuja mabishop watakuwa wanawake, wachungaji watakuwa wanawake, kwaya na praise watakuwa wanawake, wapiga vyombo watakuwa wanawake. Sasa hivi wameingia mpaka kwenye kamera, watakuwa wanawake. Si umeona mwingine huyo hapo? Watachukua nafasi zetu zote hawa. Wanawake wako serious. Lazima kuwe na wanaume tunapita manyumba kwa manyumba. Tena nimependa hili kanisa lina wanaume wazito, lakini wana hofu ya Mungu ndani yao. Hili kanisa lina wanaume wazito. Unamuona mwanaume hapa aliyekaa kwa hasara, ni wanaume wazito. Wengine mpaka wako kwa serikali, wengine ni wanajeshi, maafande, lakini wanyenyekevu. Huwezi kuamini. Huwezi kuamini kama huyu ni afande, ni askari. Wamekuwa wapole kama Wakristo wa kawaida. Wanasema uafande ni cheo tu kama vyeo vingine, lakini mimi ni memba, ni Mkristo, ni mtoto wa Yesu. Hasa nafikiri afande akiingia nyumba kwa nyumba kushuhudia, kuna nyumba itakataa. Tena siku hiyo ameenda na combat, mavazi ya kijeshi. Anasema mimi ni Mkristo wa Airview Deliverance Church, tumekuletea neno. Anatetemeka. Unamwambia usitetemeke, wewe sio mhalifu, Mungu anakupenda. Si tutavuna watu. Sasa kanisa linakuaje? Amen. Kuleta watu. Jambo la tatu, twende haraka haraka, nimebakiwa na dakika 10. Jambo la ngapi? La tatu ambalo tunatakiwa tulione ili kanisa tuone lina sababu ya kucelebrate. Hawa watu waliokaa miaka 11 wameanza kuona umuhimu wa kusupport kanisa financial. Uchumi. Unakaa na Mkristo kanisani miaka 11, hakuna kitu amefanya kwa kanisa. Hajawahi kununua kiti, hajawahi kununua kameza, hajawahi kununua hata speaker, hajawahi kununua chochote, yupo yupo tu. Nawaambiaga siku zote, ili ujue huyu ni memba wa kufa na kuzikana, angalia the way anavyo invest kwa kanisa. Mtu anapo invest kwa kanisa ni kuonyesha hilo kanisa ni lake. Hebu niambie, mtu akinunua speaker, amenunua maiki, amenunua, ni wako hama huyo? Ahame speaker zake amwachie nani? Hata wakifungua kanisa upenuni mwa nyumba yake, atawaambia mbarikiwe, ni kazi ya Bwana, mimi naenda kwenye speaker zangu. Ameinvest mahali. Biblia inasema mali ya mtu ilipo na moyo wake utakuwa hapo. Amen.
Niliwaambia juzi wakati nafundisha mambo ya ndoa, tutafundishana baadaye, kwamba namna gani mwanaume unampima mke wako kwamba huyo ni wako wa kufa na kuzikana. Mpe 200,000 za Kenya. Za nini? Maana hawa viumbe ukiwapa hela wanachanganyikiwa kabisa. Za nini? Unawaambia matumizi mbalimbali utakayotaka. Hey, kweli serious? Kana furahi, kana kusamehe dhambi zote. Sasa kumbe unakapima akili. Ukiona hako kamama 200,000 zote kamemalizia kwenye manguo, kope, nywele, mawigi, viatu virefu, vifupi, frati, madresi ya kubwaga, madresi ya sikio la kobe, sijui la nini. Amemaliza 200,000. Unamuuliza hela zile, anasema zipi? Zile nilizokula. Hizo nazo ni hela. Hata kuna vitu sijapata. Hela imekwisha. Hajaleta chochote hapo nyumbani. Kwa sababu kamama ambako nikakufa na kuzikana katatumia 100,000, 100,000 kanaweka vitu hapo ndani. Kataongeza chupa ya chai, kataongeza kuku za kufuga, kataongeza tutu nini, kata nini. Kama mko na plot, kamenunua pale mmea wa matunda, kamepanda miti, kamefanya hiki, kamenunua iron pasi ya kunyosha nguo, kamefanya hiki. Unajua hakaendi mahali. Kamebadilisha mpaka kitanda, kanasema hii bed imechoka, nimeona nilete ambayo iko strong. Ako kama mama kataondoka, kamwachie nani bedi yake? Kamwachie nani siyo nini? Ndio maana ukikosana na kamama kanamna hii, patana nako mapema, kwa sababu hakaendi mahali. Amen. Lakini kama unakapa hela, kanatumia hakapandi miti, kanapanda maua kwenye makopo ili iwe rahisi kakiondoka kaondoke nayo.